Naamini broiler wana faida sana kuliko kuku wengine wa aina yoyote, kwa sababu tu tunawafuga muda mfupi, hawakai muda mrefu bandani. Biashara kama unaifanya kwa mara kwa mara mara kwa mara inakupa faida sana kuliko biashara inayokaa muda mrefu. Sasa mpaka akae miezi mitatu ndio uuze. Broiler ndani ya siku 28 unawauza. Sasa wewe mpaka yani wakati Sasso unakuja kuwauza tayari broiler ameshatoa intake hizi tatu. Si mara wana faida. Chukua hiyo ukitaka, chukua hiyo itakusaidia. Sawa. Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani, asanteni kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike video zetu na kusupport. Ukitaka kufanikiwa sana kwa broiler, kuwa mwaminifu kwako wewe mwenyewe. Yaani kuwa mwaminifu kwamba yani jisacrifice mwenyewe kwa kuku wako au kwa vifaranga wako. Yaani utafanikiwa mpaka utashangaa. Haijalishi kwamba bei, labda bei ya broiler ni ndogo, maana wengine wanasema bei ndogo, tunauza 7,000, tunauza 8,000. Nataka nikuambie hiyo haijalishi. Hiyo haijalishi kabisa. Ukiamua wewe mwenyewe kuwa mwaminifu kwa kuku wako, unafanikiwa sana, yani unafanikiwa mno. I'm telling you the truth. Si kuna nini hapo? Tunaelewana? Kwa hiyo wewe mwenyewe kuwa mwaminifu kwa kuku wako. Kwanza hakikisha vyombo vile ni visafi vya maji. Hakikisha chakula unawapa cha kutosha bila kuwabania. Usiweke bajeti sana kwenye chakula ukawabana. Bila kuwabania chakula, wasikose chakula. Kwa mfano mimi wiki mbili hizi, leo ndo tumeanza, leo ni siku ya kwanza. Mimi wiki mbili hizi chakula nawalisha bila kipimo chochote. Bila kipimo chochote nawalisha kwa bidii. Na hakikisha masaa 24 chakula kipo pale chini au kipo kwenye mabeseni masaa 24 nawalisha bila kipimo. Wakishafika wiki mbili naanza ratiba ya kuwalisha asubuhi na jioni, lakini chakula wanashiba. Ila hawashibi mpaka kikabaki wakamwaga mwaga. Ni muda ule wa kula tu, chakula wamekula wameshiba, zikibaki changa changa chache chache sio shida, lakini sio mpaka wanamwaga mwaga, hapana. Ni asubuhi na jioni. Maji wape kwa wingi maji. Maji yanasaidia sana kuku kukua maidia. Na kuku anakunywa maji, bila maji kuku haendi. Unajua kama broiler akila chakula muda fulani bila maji anakufa. Broiler anakufa akila chakula bila maji. So maji yanamsaidia sana kuku kukua haraka. I'm telling you the truth. Mimi ninachokwambia nakijua na nimekifanya na nimekipitia. Tunaelewana? Kwa hiyo broiler anakuwa kwa spidi unapompa maji ya kutosha, lakini maji safi na salama. Yawe maji ya kisima, lakini kisima ambacho kinatumika frequently, yani watu wanatumia sana hicho kisima, yasituame mpaka yakawa yani yanakaa muda mrefu mpaka yanatoa harufu. Yawe maji ya kisima, yawe maji ya bomba au mfereji, watu wa Zanzibar wanaita mfereji. Hayana madhara. Mtu ameniuliza hivi maji natakiwa niwape ya dukani? Wape maji ya dukani? Alafu watoto wako wanakunywa maji ya dukani? Yaani wewe maji ya dukani kuku utampa maji ya dukani toka wanaingia mpaka wanatoka. Hata kama utanunua mauhai makubwa yale, hakuna kitu kama hicho. Mimi wakati sina mabomba, sijafanya installation ya maji ya bomba, nilikuwa natumia visima vyangu mwenyewe. Na kuku walikuwa wanaenda vizuri tu. Na kuna wakati maji yanakatika, unatumia ya kisima. Changamoto tu inakuwa kwamba sasa maji yanapokuwa yamekatika, kisima kinakuwa kimekaa muda mrefu, maji yale hayajatumika. Ni riski, kuku anaweza akafa. Sio kama mnanielewa. Ni riski, kuku anaweza akafa. Lakini maji yakiwa safi, chakula unawapa cha uhakika. Unaposema unawapa grower, ni grower ya kutosha. Booster haina sababu, kwa sababu grower yenyewe ile inamfanya kuku kukua haraka.
Busa haina kazi yani. Mimi silishi finisher. Mimi nalisha starter na grower basi. Napoanza grower, ndio maana grower nanunua mifuko 4. Nalisha grower mwanzo mwisho mpaka nawaingiza sokoni mpaka wanaisha. Silishi starter. Nimefanya research kati ya starter na grower, sijaona mabadiliko. Lakini research yangu nilipofanya kati ya starter na grower, nilipofanya research kati ya starter na grower niliona mafanikio makubwa sana na changes. Lakini nilipofanya research yangu kati ya grower na finisher sikuona mabadiliko yoyote. Kwa hiyo nika conclude kwamba hapana, ni grower peke yake ndio nitakuwa nafanyia kazi. Na inafanya kazi vizuri mno. Tunaelewana? Usafi wa vyombo, maji, chakula cha kutosha. Zingatia chanjo. Chanjo mbili tu zinatosha, siku ya 7 na siku ya 14. Tunaelewana vizuri? Wakati umeingiza vifaranga, pambana kutafuta soko, kina mantilie hivi bana chipsi, zunguka kila kona, waambie watu mimi na kuku jamani, mimi na kuku. Nimeshaanza kuambia watu hivyo. Na kuku na kuku na watu wanifuata mpaka nyumbani, jamani bado tuingizi, bado tuingizi kuku. Sasa hizi nimeanza kuingiza, watu wanatafuta, nawaambia jamani tayari nina kuku, tarehe fulani natoa. Uzuri wa broiler unaweza ukataja tarehe ya kuwatoa. Unaelewa vizuri? Kitu kingine, usiwatofautishe sana, usiweke gap kubwa. Kwa mfano tumeingiza jana. Wanapofika wiki 2 hao unaingiza wengine. Yaani unaagiza wengine kabla hao hawajafikia mwisho. Wanapofika wiki 2 hao unaingiza wengine. Kwa hiyo watofautiane kwa wiki mbili mbili. Masaa 24 kwako kutakuwa kuna kuku. Watu watakuwa wanazunguka kote, lakini wakifika kwako hawakosi kuku. Ukijenga hiyo tabia masaa 24 kwako kuwa na kuku, yaani utakuwa unafanya biashara nzuri sana. Kila baada ya wiki 2 unaingiza. Kila baada ya wiki 2 unaingiza. Kila baada ya wiki 2 unaingiza. Unatengeneza hela. Kila mwezi unaingiza kuku unatoa mwezi, kila mwezi unaingiza kuku unatoa. Nataka nikwambie miezi 12 unaingiza kuku mara 12. Hiyo pesa inakuwepo. Hiyo pesa inakuwepo. Nataka nikwambie ukweli kabisa. Kuku wanaoongoza kwa faida ni broiler kwa sababu wanafugwa muda mfupi. Broiler ndo wanaongoza kwa faida kwa sababu wanafugwa muda mfupi. Unajua bidhaa ikaa muda mrefu dukani, ni hasara. Inabidi ije itoke ikupe faida ukachukue nyingine. Kwa hiyo broiler, mimi kwa sababu tu nakuaga na mambo mengi, alafu pia tena na money power, kwa sababu natakiwa kazini, natakiwa huku, natakiwa huku. Kwa hiyo nikichukua mzigo kila baada ya wiki mbili nitaji-overwork. Matokeo yake sasa natafuta hela alafu usiangalie afya yangu. Afya nayo ni muhimu. Ndio maana mimi nasubiria mwezi unaisha ndo nachukua mwingine, mwezi unaisha. Lakini ningekuwa na money power kila baada ya wiki mbili naingiza kuku. Kila baada ya wiki mbili naingiza kuku. Kwa hiyo broiler wana faida, asikudanganye mtu. Kama unataka kufuga anza na broiler, afu masaso hayo makroila yatafuata baadaye. Anza na broiler. Wanalipa mno, wanalipa, sikudanganye mtu. Leo nimewaletea video ya kipimo cha nani, kipimo cha kuwawekea dawa vifaranga. Hiyo video iliyotoka niliyoipandisha leo asubuhi. Nimetoka tu kuamka nikasema hapa nisipofanyia hii video saa hizi sitafanya tena. Nikaamua niwafanyie hii video, hata nilikuwa sijaingia hata bafuni bado. Ndio kwanza nilikuwa naenda kuwawekea moto, kuwakokea moto kuku. Nikasema hapa ninapowakokea moto kuku na kuwawekea maji ya dawa nini, hapa hapa nifanyie hiki kipindi niwarushie ili nikajiandae. So I was so rough. Lakini message si mmeipata eh? Kwa hiyo ni vizuri sana broiler wana faida. Asikwambie mtu. Kuku wote wana faida, lakini broiler wana faida zaidi kwa sababu ni kuku wa muda mfupi. Mimi nawapenda sana. Wewe ukipenda hiyo chukua, usipopenda acha tu. Mbarikiwe. Ukichukua namba yangu ya simu nipigie, usitume WhatsApp. Usitume WhatsApp. Lakini usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. I love you so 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 much my people.